Ukisoma hata mhusika mkuu wakati mwingine ni shida sana kupata. Unaweza ukasoma kwamba kuna mtu mmoja alionekana kidogo peji ya kwanza alafu anapotea, lakini baadaye kwenye matukio yote mtahangaika, mtakuja kupata kumbe yule mhusika mkuu yule ambaye alitokea kidogo kama kivuli alafu akapotea. Leo tunayo mambo mengi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya jambo ambalo limefanyika leo. Niseme mambo machache matatu tu ili kukamilisha na kukaribisha wageni walioko hapa watupe salamu zao. Mwaka 2002 nilitoka Isibihini nikafika Nyamembe, nikaondoka na mchungaji Chongolo, tukaenda Mtambula kufanya ibada. Tukafika Mtambula, mchungaji wa Mtambula akanipangia mimi kuja Kimilinzowo kuongoza ibada ya Jumapili. Kwa hiyo kutoka Jumapili alfajiri tukapiga peda, mzee Chongolo mchungaji na mimi kutoka Singini, peda mpaka Mtambula, Mtambula napewa adhabu ya kuja Kimilinzowo, Mchongolo kabaki Mtambula, mchungaji Swali wa mchungaji wa shirika akaenda hapo Ibilinu, mimi nikaja hapa. Lakini saa 8 nilikuwa na safari ya saa 10 na kufungisha ndoa Singini kwa baskeli. Kwa hiyo nilifanya ibada hapa, nimetoka Singini kwenda hivi nimefika mpaka hapa, alafu saa 10 itakuwa nifike Singini kufungisha ndoa. Ilikuwa ndoa ya mchungaji Makerere au mama Manjota, mtoto wake alikuwa anaoa. Huyo Manjota ni mshirika Dayosisi Mashariki na Pwani. Tulipofanya ibada hapa, nilizungumza na mhadhamu kwamba ongezeni nguvu kidogo, lakini tutazungumza na wachungaji wenzangu wa ukanda kutoka Mtambula mpaka Kimilinzowo ni mbali sana. Kwa hiyo nilipomaliza siku hakufanya kikao cha pamoja na wachungaji wenzangu kufanya majumuishi. Kwa hiyo tulikuja kufanya mwaka 2003 tulipokutana kule jimboni, tumeita jimboni, kwa tukutana tukafanya kikao kwamba Mtambula na Singini kuwa ushirika. Lakini nilipomaliza ibada ya kufungisha ndoa pale Singini, asubuhi yake nilikuwa na safari ya kwenda kwa Twanga nako kufanya uinjilisti. Kwa hiyo kutoka hivi kurudi hivi mpaka kwa Twanga, wale wanaopiga hesabu ni kama wanaweza kuingia kwenye mashindano ya baskeli. Kwa hiyo lakini bado tuliombea Kimilinzowo siku moja kuja kuwa msharika. Nawashukuru sana washirika wa Kimilinzowo, mliendelea kufuatilia na kuendelea kuandaa ushirika wenu. Barikiwe na Bwana. Watumishi wote na washirika wote wa Mtambula waliendelea kuandaa Kimilinzowo siku moja kuja kuwa msharika. Sasa hapa niwashukuru wa Kimilinzowo na wa Mtambula, lakini pia nishukuru serikali ya kijiji hiki cha Kimilinzowo kwa sababu yale maono hayangetimia kama ongezeko la washirika lisingeliongezeka. Mlipotoa eneo lenu kujenga sekondari ya Itandula, watu waliongezeka. Tumesikia hapa kuna washirika wanaotoka pale shuleni, kwa hiyo idadi ya washirika inaongezeka. Ndio iliyofanya kukidhi vigezo ya kwamba mkitaka kuwa ushirika lazima muwe na idadi fulani ya watu. Kwa hiyo hata wanafunzi wanaosoma pale, watumishi walioko pale Itandula sekondari wanaingia kwenye idadi ya kufanya idadi ile ya mia ngapi? Karibu 300 na kitu kufanya kuwa msharika. Kwa hiyo serikali inawashukuru sana. Lakini nilipofika hapa nilisikia siku ile nilipofika kwa mara ya mwisho mwezi mitatu iliyopita, nilisikia kwamba mnaendelea kushirikiana na maandalizi ya washirika wetu na kutoa mitaa eneo la eneo lingine huko Izi, huko ambapo ilikuwa ilipoanzia mwanzoni kama mtaa wa Kimilinzowo, kwamba mnaendelea kuandalia wapate eneo la kujenga kanisa pale. Tunawaombea basi hiyo ahadi na nyinyi wa sharika sasa, basi muendelee kushirikiana na serikali ili wawape hilo eneo baadaye mjenge. Sasa ndugu zangu, mlipokuwa natangaza matangazo na kwenye risala yenu mmesema kwamba mwaka jana mwaka mzima mlikusanya shilingi milioni 9 na karibu laki 5. Nimesoma hesabu kidogo zamani. Nilipopiga hesabu, nilipogawanya kwa miezi 12 nikapata kila mwezi ni kama mnatoa shilingi 790,000 elfu. Nilipogawanya kwa 4 ni kama kila mwezi mnatoa shilingi 197,500. Naomba muongeze bidii kidogo.
Sema mchungaji, tunakwenda kwenye majumba ya maombi Dodoma, mchungaji njoo ofisi ya dayosisi, mchungaji tuna jimbo lina mahitaji. Hizi zitatupukia, alafu watumishi watakosa hata maji. Ila wakifika hapa wataambiwa wakaote moto. Lakini sina shaka kwa sababu ya ongezeko la wananchi wanaoishi hapa, naona vijana wapo wengi na watoto wapo wengi. Hii ni kwa sababu wazee tunawalea vizuri vijana. Fika usharika nyingine wamebaki wazee watupu, vijana wakishaondoka hawarudi, maana wazee ukiwatazama kwa jicho la kukunja hivi, vijana hawarudi. Lakini hiyo kuelezea vijana naona wanaendelea kujenga. Kwa hiyo bila shaka ongezeko litakuwa kubwa na sadaka itaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwishoni tutakapokuwa tunamaliza hapa, niombe kama mwenyekiti na kamati yake, mwenyekiti wa kamati ya majengo pamoja na wachungaji na naibu katibu mkuu, tutazungumza kidogo. Barikiwe na Bwana. Kabla sijamsimamisha baba askofu atoe salamu, niombe mwakilishi au mwenyekiti wa serikali yetu ya.